Kampuni ya GSM Tanzania imeamua kuiandikia barua klabu ya Yanga Africa na kueleza kwamba imesitisha rasmi huduma ilizokuwa inazitoa nje ya mkataba katika klabu ya Yanga. Hii ni baada ya kudaiwa na baadhi ya viongozi kwamba imekuwa ikiingilia au kupora majukumu yao. Barua ya GSM inajieleza hivi: yahusu mkataba wa Yanga African Sports Club na GSM Tanzania Limited, husika na kichwa cha habari tajwa hapo juu. Kwa heshima na taadhima, nachukua fursa hii kuwashukuru uongozi mzima wa klabu yetu Young Africans, Yanga, timu ya wananchi, kwa ushirikiano kwenye mambo kadha wa kadha, kurudishia heshima na kutatua changamoto nyingi zilizokuwa zinaikabili klabu yetu. Ikumbukwe kuwa changamoto nyingi zilikuwa na zinaendelea kuikabili timu yetu, na sisi tulijitahidi kuzitatua ingawa hazikuwa sehemu ya mkataba wetu. Nazo ni kumrudisha Lamine baada ya kukatiza mkataba wake. Namba 2, kusajili wachezaji katika kuiongezea nguvu timu yetu, wachezaji ambao ni Bernard Morrison, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima, Adeyun Saleh. Namba 3, kuwaleta na kuwalipa gharama zote makocha wakuu, kocha wa mazoezi, viungo, fitness coach na physio. Kwa gharama hizo ni pamoja na mishahara, usafiri wa ndani, nyumba, tiketi kwenda na kurudi makwao, yani Belgium na Afrika Kusini. 4, kulipa mishahara, yani hii inaeleza kwamba ni kulipa mishahara kuanzia wachezaji mpaka secretariat. Namba 5, kulipa bonus za ushindi katika mechi zote iliposhinda kuanzia mwezi Desemba 2019, pamoja na ahadi kubwa ya ushindi kwa mechi ya watani wa jadi na kuitekeleza baada ya ushindi huo. Hii inazungumziwa ni ahadi ya GSM ya milioni 200 endapo Yanga ingeifunga Simba, na kwa sababu iliifunga Simba basi ahadi hiyo ilitimizwa. Namba 7, kulipa gharama zote za kempu slash hoteli kwa timu kuanzia mwezi Desemba 2019 hadi sasa. Tiketi za ndege kwa wachezaji na viongozi. Namba 8, kulipa gharama za uwanja wa mazoezi kwa ukamilifu wake. Hii ni pamoja na ukarabati wa uwanja na ununuzi wa vifaa vya mazoezi. Namba 9, kulipa madeni ya nyuma ya usajili wa wachezaji. Aidha, yote hayo yamekuwa yakifanyika kwa mapenzi mema kwa klabu yetu bila kujali gharama nyingi na kubwa tunazozilipa. Pia katika kuelekea mabadiliko ya kuendesha klabu, GSM ilitafuta wataalamu consultant kuja kushauri na kusaidia mabadiliko ya kimfumo pamoja na kupata timu kubwa barani Ulaya itakayokuja kuwa ni timu rafiki katika kukuza maendeleo ya idara zote katika klabu yetu. Consultant huyo yuko tayari na timu hiyo pia iko tayari kuja kuanzia ushirikiano kwa gharama za GSM. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa baadhi ya viongozi kuwa GSM imekuwa ikiingilia majukumu yao na wao ndio wenye mamlaka hayo waliokabidhiwa na wanachama. Kwa masikitiko makubwa, kauli hizi zimekuwa zikitekelezwa kwa vitendo. Usimamizi wetu imekuwa ni kwenye yale tu tunayogharamia na kamwe hatujawahi kutaka kujua mapato wala matumizi ya chanzo chochote cha Yanga. Ikumbukwe pia GSM imejitolea kwa hali na mali katika kuleta Yanga yenye maendeleo yake binafsi kupitia wanachama, na kamwe GSM haina nia ya kupoka madaraka wala timu kutoka kwa mtu yoyote. Yanga ni ya wananchi na itabaki kuwa ya wananchi. Kwa barua hii GSM itabaki kuwa mdhamini wa Yanga kimkataba na kutekeleza yale tu yaliyomo kwenye mkataba na kuachana na yote yaliyo nje ya mkataba. Kwa mujibu wa barua hii ni kwamba GSM sasa haitakuwa ikilipa mishahara wachezaji na kugharamia gharama nyingine. Ina maana itadili na mkataba wake wa Yanga na GSM kwamba unataka nini. Nje hapo haitahusika.